Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Na leo kuna jambo tunataka tulitazame, tuliangalie kiundani zaidi, ni kwa sababu gani tunakwenda kanisani. Ukisoma hapa mwandishi anasema hatuendi kanisani kusali, kuimba, kupiga makofi, kucheza na kwenda nyumbani, ingawa hayo pia yanafanywa kwa kanisa, kwa sababu kwa baadhi ya watu huo ndio wakati pekee wa kufanya shughuli hizo, na baada ya ibada huendelea na maisha yao ya kawaida. Kuna baadhi ya watu wakienda kanisani ni kuimba, kupiga makofi, kushangilia na kutoka. Wakishatoka kanisani, ibada imeisha, hawataendelea tena na ibada, wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Mwandishi anaendelea kusema sababu kuu inayotufanya tuende kanisani ni kuwa na mafundisho yenye uzima yenye kujenga mwili wa Kristo. Sababu ya wewe kwenda kanisani, sababu iliyo kubwa ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13, maandiko anasema akatoa wengine kuwa mitume na wengine manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, kufika kwenye cheo cha kimo na utimilifu wa Kristo. Hiyo ndo unaona ni sababu kubwa ya wewe kwenda kanisani, kwa sababu alitoa wengine kuwa mitume, wengine akatoa kuwa manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, ili kukamilisha mwili wa Kristo, ili mwili wa Kristo ujengwe, ambao ni kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Ndio maana tunaenda kanisani kama wanafunzi, tukijifunza na kuandika na kurekodi kila wakati. Hapo mwandishi anaendelea kusema sababu kuu ya kwenda kanisani, tuwe kama wanafunzi, tuandike yale tunayofundishwa na turekodi na kujifunza kila wakati, iwe ni marudio kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kuhani wako imempasa kuihubiri Injili ya kuhani mkuu Yesu Kristo. Huyo kuhani wako, huyo mchungaji wako, huyo mtume wako, nabii wako au mwinjilisti, imempasa kuihubiri Injili ya kuhani mkuu ambaye ni Kristo. Na hiyo ndio italeta maana ya kujenga mwili wa Kristo inayopatikana hapa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 12, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Naamini umebarikiwa na umefahamu nini maana au sababu ya wewe kwenda kanisani. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani, na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Jiunge na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, hapa hapa kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Share, comment, like video hii na uishare kwa marafiki, na Mungu amekubariki. Uwe na siku njema.